Watu wengi huwaza malaika wakiwa na mabawa makubwa yenye manyoya kwa sababu ya sanaa, filamu na mapokeo, lakini Biblia haisemi kwamba malaika wote wana mabawa. Kwa kweli, maandiko yanaeleza aina tofauti za malaika kwa maelezo tofauti. Ophanim, wanaojulikana pia kama magurudumu au viti vya enzi, ni viumbe wa ajabu wa mbinguni wanaoelezwa kama magurudumu yaliyojaa macho na hakuna mabawa yaliyotajwa. Ezekieli 1:15 hadi 21 na 10:9 hadi 17. Maserafi, seraphim, wana mabawa sita, Isaya 6:2. Makerubi, cherubim, wana mabawa mengi na nyuso nyingi, Ezekieli 10. Malakim, neno la jumla linalomaanisha mjumbe au malaika, mara nyingi huonekana kama wanaume wa kawaida, wakati mwingine wakiwa na nguvu au utukufu wa ajabu, lakini bila mabawa, mfano Gabrieli, Mikaeli na nyingine. Mwanzo 18, Danieli 9:21, Waebrania 13:2. Hii inatukumbusha umuhimu wa kutegemea maandiko matakatifu, si picha au mawazo ya watu. Ukitaka kujifunza zaidi kuhusu malaika, anza kusoma neno la Mungu. Kuna mambo mengi ya ajabu ya kugundua. Imeandaliwa na GoSpel Land Channel.